Unanipenda.
Wewe Mungu, unahusika na maisha yangu.
Wewe Mungu unahusika na maisha yangu.
Wewe Mungu ni baba yangu.
Wewe Mungu ni baba yangu.
Baba zangu walikufa, mama yangu alikufa, lakini wewe Mungu ni Mungu, ni baba yangu, ni mama yangu, ni zaidi ya wazazi wangu.
Baba zangu walikufa. Baba yangu. Lakini wewe Mungu ni Mungu, ni baba yangu, ni mama yangu, ni zaidi ya wazazi wangu.
Pokea sifa zangu, pokea utukufu.
Pokea sifa zangu, pokea utukufu.
Adui zangu walitamani kuniangusha, adui zangu walikuja kwa njia moja, lakini wewe Bwana ukawatawanya kwa njia saba.
Adui zangu walitamani kuniangusha. Adui zangu walikuja kwa njia moja, lakini wewe Bwana ukawatawanya kwa njia saba.
Ee Bwana mabwana, pokea sifa za moyo wangu, pokea sifa za moyo wangu.
Ee Bwana mabwana, pokea sifa za moyo wangu, pokea sifa za moyo wangu.
Umekuwa kimbilio langu, umekuwa msaada wangu, umekuwa ngome yangu, umekuwa ngao yangu.
Umekuwa kimbilio langu, umekuwa msaada wangu, umekuwa ngome yangu, umekuwa ngao yangu.
Baba, pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Nina sababu ya kutukuza, nina sababu ya kukupa sifa.
Nina sababu ya kutukuza, nina sababu ya kukupa sifa.
Asante Jehova, wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Asante Jehova, wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Wewe ni mchungaji wangu, umeniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lako.
Wewe ni mchungaji wangu, umeniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lako.
Umeongoza hatua zangu, umeongoza maisha yangu kwa ajili ya jina lako.
Umeongoza hatua zangu, umeongoza maisha yangu kwa ajili ya jina lako.
Pokea sifa, pokea utukufu.
Pokea sifa, pokea utukufu.
Piga Roho Mtakatifu makofi. Haleluya!
Amen.
Hakuna sababu ya mtu kutokumshukuru Mungu.
Yes, Pastor.
Hata kama umegombana na mwenzako, lakini ukitoka kitandani pale unapiga magoti, sema Bwana nakushukuru kwa sababu unahusika na maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Hata kama hujala, ukiamka asema Bwana nakushukuru kwa sababu jua limewaka na nijua jua umeliweka kwa ajili yangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Apewe sifa Bwana wa mabwana. Oh, nakupa sifa Bwana wa mabwana. Baba yangu pokea sifa Bwana wa mabwana. Bwana pokea sifa Bwana. Hebu fanya kidole chako kimoja hivi, afu unamuonyesha kama Bwana. Wewe Bwana. Sasa wapokea sifa na wa mabwana. Baba yangu pokea sifa Bwana wa mabwana. Hatuna kama wewe Bwana wa mabwana. Oh Baba pokea sifa Bwana wa mabwana. Wewe Mungu wangu Bwana wa mabwana. Baba yangu pokea sifa Bwana. Hapo mara nyingine unaimba hivyo usiku umeota umekabwa. Haleluya. Haleluya. Unajua kwamba shetani huwa anataka kurudisha tu chini, yani ujione kama wewe kwanza uliambiwa kwamba mtu akikabwa hivyo maana yake ndo anakufa. Kwa hapo nawaza mimi ndo nakufa nimekabwa usiku. Hapo wewe achana amekukaba, walikuwa wanakutishia ili usimsifu Bwana wako. Haleluya. Kwa anasema unakumbuka ulikabwa, sema wewe Mungu wangu Bwana wa mabwana. Yani wewe ni Bwana wa mabwana, Bwana hakuna kama wewe Bwana wa mabwana. Oh Baba pokea sifa Bwana wa mabwana. Yeah, pokea sifa Bwana wa mabwana. Baba yangu pokea sifa Bwana Onani kama wewe Bwana wa mabwana. Onani kama wewe Bwana wa mabwana. Wewe ni ngao yangu Bwana wa mabwana. Wewe Baba ngao yangu Bwana wa mabwana. Wewe ni chanzo changu Bwana wa mabwana. Oh Baba yangu pokea sifa Bwana wa mabwana. Oh nani kama wewe Bwana wa mabwana. Baba yangu kama wewe Bwana wa mabwana. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Sema nina sababu ya kumshukuru Bwana. Nina sababu ya kumsifu Bwana. Hata kama nitakusifu wewe Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen. Nataka tuombe kidogo. Neno la Mungu nasema tulijifunza hapa kwenye Yakobo 3 mstari wa 2. Neno la Mungu nasema hivi. Tunajikwaa kwenye mambo mengi sana. Yaani kujikwaa, anaongelea wale ambao tumetembea kule kijijini, tunajua kitembea usiku au kitembea hata mchana, unashangaa kuna kakisiki tu, unashangaa unajikwaa pap. Kama mguu kako. Anasema tunajikwaa kwenye mambo mengi sana.
Na alikuwa anaongelea kiroho, aongelee kimwili. Mtu ni roho, ana miguu, ana mikono, ana macho ya rohoni, ana masikio ya rohoni. Mtu sio mwili. Huu mwili ni nyumba pastor. Hii ni nyumba, sema nyumba ya pastor. Hebu acha kusalimia nyumba ya pastor. Salimia nyumba ya pastor. Asema mtu wa rohoni anajikwaa kwenye mambo mengi sana. Unapotukana unajikwaa. Watu wengi wamekuwa hawana spidi ya kwenda kule ambako Mungu anataka wafike kwa sababu ya majeraha. Wana majeraha mengi kwenye miguu yao. Alipozini akajikwaa. Alipoiba akajikwaa. Mungu alitaka aende mbali. Spidi ilikuwa ni kubwa, lakini ghafla spidi inaanza kupungua. Anasema tunajikwaa kwenye mambo mengi sana. Lakini anamalizia asema hivi, mtu asiyejikwaa kwa kinywa chake, huyo ni mtakatifu. Asema huyo ni mkamilifu. Asema huyo ni mkamilifu. Maana yake ni hivi, hata kama una vidonda vya aina gani, asema kama unaweza kutumia kinywa chako vizuri, kama unaweza kujitabiria tena wewe, ina maana vidonda vyako vitapona.
Amen.
Anasema kinywa cha mtu kinaweza kumtengenezea hatima, spidi kwenye hatima yake. Hata kama alifanya maasi gani, hata kama alikuwa na vidonda kiasi gani, lakini akisimama, kwa sababu anasema kwenye Mathayo 13:34 kama hivi, anasema kwamba kwa kinywa mtu huhesabiwa haki na kwa kinywa mtu huhukumiwa. Hebu fikiria hicho kitu, kwamba unavyotamka neno la Mungu kwa kinywa chako. Nitakupa andiko la kutamka leo. Haleluya.
Amen.
Unachokifanya kwenye maisha, wakati ukiongelea neno, wakati unafanya kwenye maisha yako, ni kama unasafisha njia yako, ni kama unaponya vidonda vyako ambavyo ulijikwaa. Pasema mtu asiyeweza kujikwaa kwa kinywa chake, hata kama amebanwa kiasi gani, anasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Maana yake huyo mtu anaenda, huyo mtu hamna mtu wa kumzuia. Anachokitamka kile. Shetani mara nyingi anataka anakukaba ili useme basi baba, basi baba, nakubali, naumwa baba. Haleluya. Lakini anatazama mazingira yote, useme kwamba ni maskini. Shangaa mambo yanakuwa hivi. Wana vipi, unaliaje? Ah, mimi ni maskini sana. Anasema yes. Kwa sababu mpaka useme mimi ni maskini, kuna jinsi umeona kabisa hali imekuwa mbaya. Kwa hiyo asema mtu asiyeweza kujikwaa kwa kinywa chake, huyo ni mtu kamilifu. Maana yake anaweza kwenda mbali hata kama alikuwa ameshikiliwa chini na majambazi au na mabouncer fulani, lakini kinywa chake anavyotamka maneno, malaika wanatumia maneno yako na malaika wanakosa kazi kupitia maneno yako. Ukisema mimi siwezi, malaika wote wanasema oh. Hayo sema we ni mimi naweza. Kama Daudi alisema mimi naweza, malaika alichukua action.
Yes.
Mungu anakutaka tu unasema nini? Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo naponya maisha yangu.
Leo naponya maisha yangu.
Leo naponya vidonda vyangu.
Leo naponya vidonda vyangu.
Kuna andiko kwenye Yoeli Hagai 2 mstari wa 9. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na nguvu.
Na nguvu.
Sintakaa, nataka niombe na pastor.
Sintakaa, nataka niombe na Pastor Ayo.
Haleluya. Ngoja nikwambie andiko.
Amen.
Andiko nasema hivi: utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Ile andiko tunaongeaga hapa lakini watu hawajui. Mungu anasema kuna utukufu wa kwanza, kuna utukufu wa mwisho. Hata kama ulianza mahusiano yakafia mahali, Mungu anasema Mungu anaweza kukupa utukufu mwingine mkubwa kuliko ule wa kwanza. Hata kama ulikuwa na biashara, ile biashara ikakutana mzikiziki ikaanguka, Mungu asema no, usilie hapo kaunti kafikiri yameisha. Mungu asema haijaisha, mimi nina uwezo, nitaweza kukupa hatima nyingine, naweza kukupa biashara nyingine, naweza kukupa mtaji mwingine.
Amen. Amen.
Asema utukufu wa mwisho wa nyumba yangu ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Anatuambia kwamba kuna utukufu wa kwanza na kuna utukufu wa mwisho. Haleluya.
Amen.
Nataka utamke haya maneno. Na unapotamka unapeleka kwenye maisha yako. Wewe mwenyewe unaifahamu pale ambako unataka utukufu wa Mungu uapie. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo natamka kama neno la Mungu linavyosema, kwa kinywa changu nitahesabiwa haki.
Leo natamka kama neno la Mungu linavyosema, kwa kinywa changu nitahesabiwa haki.
Leo nahesabiwa haki.
Leo nahesabiwa haki.
Kwa kinywa changu natamka utukufu wa mwisho wa maisha yangu, utukufu wa mwisho wa huduma yangu, utukufu wa mwisho wa ndoa yangu, utukufu wa mwisho wa mtaji wangu, wa biashara yangu, wa kazi yangu, utakuwa mkuu, ni mkuu, ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
Kwa kinywa changu natamka utukufu wa mwisho wa maisha yangu, utukufu wa mwisho wa huduma yangu, utukufu wa mwisho wa ndoa yangu, utukufu wa mwisho wa mtaji wangu, wa biashara yangu, wa kazi yangu, utakuwa ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
Mpiga makofi, tamka maneno. Yes akabagata. Yes ekepakatosa. Ye mayagatagaraba.
Edo saladiva baratatesh.
Huko utukufu wa mwisho. Huko utukufu wa mwisho kwenye madhabahu hii.
Leredonza liva ase.
Utukufu wa mwisho wa ndoa yangu, utukufu wa mwisho wa biashara yangu.
La cabra diga bahasa. Merekishta mahaza divore branda askodesh.
Yebagatagaraba.
La ragoshta la diva.
Tamka neno la Bwana. Sema utukufu wa mwisho wa nyumba yangu ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
Arabosha la diva baradadeshta. Lo karabakai. Ye makayados.
Utukufu wa mwisho Wa nyumba yangu ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
Parakishta mande, parakishta mande. La griba astora diba askuja astodes.
Zema ya gataraba. Natamka neno la Bwana, natamka neno la Bwana.
Ora diba hasta. Ragishta mande.
Zeya bagatosa imayeba gatagatagata riesoto korobosa yesa katagaraba.
Yebonda dia bayasa dele grasta. Utukufu wa mwisho wa afya yangu utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
Ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu kabasi.
Utukufu wa mwisho wa biashara yangu ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
Yes, ni mkuu. Utukufu wa mwisho wa afya yangu ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
Utukufu wa mwisho wa afya yangu ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
Utukufu wa mwisho wa familia yangu ni mkuu, ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
Utukufu wa mwisho wa familia yangu ni mkuu, ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
Piga kelele, sema ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
Ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
Kwa jina la Yesu Kristo natamka kama mtoto wa Mungu, kama mpakwa mafuta wa Bwana, nikiwa na Roho Mtakatifu, natamka leo utukufu wa mwisho wa nyumba yangu ni mkuu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo natamka kama mtoto wa Mungu, kama mpaka mafuta wa Bwana, nikiwa na Roho Mtakatifu, natamka utukufu wa mwisho wa nyumba yangu ni mkuu katika jina la Yesu.
Sema amen. Piga Yesu makofi.
Amen.
Maneno yanaweza kukupa access, yanaweza kufungulia mlango ambao ulikuwa umefungwa, lakini inategemea unaongea maneno gani. Haleluya.
Amen.
Andiko lingine nataka tusome ni Wafilipi 1:6. Mungu alinipa wakati tumefungua huduma hii. Anasema hivi. Paulo anasema kitu cha ajabu sana. Wafilipi 1 mstari wa 6. Anasema Paulo alijua kwamba ni Mungu alimchagua kuwa mtumishi wake.
Yes, Pastor.
Hata alipokuwa anapita kwenye hali fulani ngumu ngumu, alijua no, Mungu hawezi kuniacha. Mungu hawezi kuacha hii kazi ife. Alikumbuka mahali alipoanza na Mungu. Paulo anasema hivi. Haleluya.
Mimi niliamini yalo
Asema mimi niliaminilo ndilo hili.
ndilo hili.
Asema ninachokiamini mimi ni hiki. Yeye Mungu alianzisha kazi njema ndani yangu, hataikamilisha.
Yes, Pastor.
Hataikamilisha.
Amen.
Hataikamilisha. Haijalishi sioni mbele leo.
Amen. Yes, Pastor.
Haijalishi naona kama giza giza, lakini najua yeye Mungu alianzisha kazi njema ndani yangu, hataikamilisha.
Yes. Amen.
Nataka nikwambie wewe kuwa hapa sio juhudi zako.
Yes, Pastor.
Sio tu kwa sababu ulisoma, sio kwa sababu unaomba sana. Mungu, kuna kitu Mungu alianzisha ndani yako. Yako makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini wewe unaishi? Kwa nini uko vile ulivyo? Kwa nini? Kuna kitu Mungu ameanzisha kwenye maisha yako.
Amen.
Hakuna mtu aliyekuja duniani bure kwamba alikuja tu akatembea Tanzania. No! Mungu alikutuma kwa kusudi. Ni sababu wewe uko peke yako. Mwenye macho kama ya kwako, mwenye masikio kama ya kwako, mwenye kidole gumba kama cha kwako, ni wewe peke yako.
Amen.
Umetumwa hapa duniani. Anasema Paulo anasema hivi, niliaminilo mimi ndilo hili. Sema ndilo hili. Yeye Mungu.
Ndilo hili. Yeye Mungu.
Nataka mtu aseme, sema yeye Mungu aliyenileta Tanzania, aliyenileta kwenye tumbo la mama yangu, aliyenifanya niishi mpaka leo.
Yeye Mungu aliyenileta Tanzania, aliyenileta kwa tumbo la mama yangu, aliyenifanya niishi mpaka leo.
Yeye Mungu alianzisha kazi njema ndani yangu, hataikamilisha, hataikamilisha, hataikamilisha.
Yeye Mungu aliyeanzisha kazi njema ndani yangu ataikamilisha, ataikamilisha, ataikamilisha.
Piga makofi, sema yeye Mungu. Yamasekeba.
Aliyeanzisha kazi njema ndani yangu ataikamilisha, ataikamilisha, ataikamilisha.
Yes. Hataikamilisha, hataikamilisha, hataikamilisha.
Aliyeanzisha utumishi mwema ndani yangu ataukamilisha, ataukamilisha, ataukamilisha.
Yes, agabagata. Hataikamilisha, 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 hataikamilisha.
Aliyenipa ile biashara njema, arabashedetela diba baradadesh la kovra di la baradatas parakishta mahasa libra darahasta la divo lo kabra de la diva parakito la diva baradadesha la diva aradadeshta ere bazora diva baradadeshta la dofa la konza la diva baradadesha la diva ubrasakas.
Yeye Mungu hataikamilisha. Zoya mayebagata. Yeye Mungu alianzisha kazi njema ndani yangu, hataikamilisha, hataikamilisha. Lema yebagato. Riesete gereba, rieseke gerebagaya, riasopa katagaraba, riesete gereba. Yeye Mungu alianzisha kazi njema ndani yangu, hataikamilisha, hataikamilisha, hataikamilisha.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Yes, precious Jesus.
Ninamwamini Mungu, hajawahi kuniacha.
Oh, la diva bahasa la gonza diva paradiza bahasa.
Alisema sitakuacha. Yeye Mungu alianzisha kazi ndani yangu, hataikamilisha hata siku ya Kristo Yesu.
Yes, Lord Jesus. Ereba jobra di la barada gaskatas.
Zema ya gatagaraba, riesenterebosa.
Yeye alianzisha ndoa njema kwangu ataikamilisha.
Yes.
Yeye aliyenipa biashara njema ataikamilisha.
Tarabakoskeremaka. Zema ya bakataraba.
Yeye aliyenipa utumishi mwema ataukamilisha.
Yes, kerebakata. Yes, akata.
Ataikamilisha mpaka siku ya Kristo Yesu.
Yes.
La brene eibradosa la diba baranta abrane la gosha la diba bahata des.
Hallelujah. In Jesus' mighty name. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema naona, naona.
Naona, naona maisha mapya.
Naona maisha mapya. Sema naona utukufu wa Bwana.
Naona utukufu wa Bwana.
Naona Mungu anakonipeleka.
Naona Mungu anakonipeleka.
Macho yangu yamefunguka.
Macho yangu yamefunguka.
Macho ya roho yangu yamefunguka.
Macho ya roho yangu yamefunguka.
Naona Mungu anakonipeleka.
Naona Mungu anakonipeleka.
Hatima yangu ni kuu.
Hatima yangu ni kuu.
Hatima yangu ni kuu.
Hatima yangu ni kuu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nina hatima kuu. Kwa sababu nimetoka mautini.
Nina hatima kuu. Kwa sababu nimetoka mautini.
Nimeingia uzimani.
Nimeingia uzimani.
Naona uzima.
Naona uzima.
Naona uzima kwenye mtaji wangu.
Naona uzima kwenye mtoto wangu.
Naona uzima kwenye ujana wangu.
Naona uzima kwenye ujana wangu.
Naona uzima kwenye maisha yangu.
Naona uzima kwenye maisha yangu.
Naona uzima kwenye hatima yangu.
Naona uzima kwenye hatima yangu.
Naona uzima kwenye utumishi wangu.
Naona uzima kwenye utumishi wangu.
Naona uzima.
Naona uzima.
Kama unaamini sema amen.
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 Hallelujah.
Amen, Pastor.
Nimeuona mkono wa Bwana. Oh, nimeuona mkono wa Bwana. Hallelujah.
Nimeuona mkono wa Bwana.
Oh, oh,
Nimeuona mkono wa Bwana.
hallelujah.
Nimeuona mkono wa Bwana.
Si unaona nini lakini mimi naona mkono wa Bwana. Hallelujah.
Nimeuona mkono wa Bwana.
Hallelujah.
Nimeuona mkono wa Bwana.
Oh,
Nimeuona mkono wa Bwana.
ayaya, mkono kwenye maisha yangu
Nimeuona mkono wa Bwana.
Hallelujah.
Nimeuona mkono wa Bwana.
Mkono. Piga makofi kwa Yesu, sema hallelujah. Mungu akubariki sana. Nipe nafasi ukae. Wewe ni mtu wa maana sana. Hallelujah.
Amen.
Nataka nikuambie tu kwamba sio kwamba umekuja tu kwa sababu umeona matangazo, Mungu amekuleta. Hallelujah.
Amen.
Sema Mungu amenileta.
Mungu amenileta.
Mungu ana jambo jipya ndani yangu.
Mungu ana jambo jipya ndani yangu.
Kuna kitu Mungu anataka kufanya na mimi.
Kuna kitu Mungu anataka kufanya na mimi.
Wote wanaosikiliza, wanaoniangalia kwenye screen, kokote unakoniangalia, nataka sema Mungu ana jambo jipya na wewe.
Mungu ana jambo jipya na mimi.
Mungu ana jambo jipya na wewe.
Mungu ana jambo jipya na mimi.
Sema amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Kingdom of Light. Mungu ametupa neema ya kuhubiria watakatifu wanyenyekevu habari njema. Hallelujah.
Amen.
Kwenye dunia hii kuna habari mbaya na habari njema. Habari mbaya zimejaa sana. Kwa siku, kwa dakika moja unaweza kusikia habari mbaya hata 20 au 30. Kila mahali kwenye TV ukiingia ni habari mbaya. Ukiingia kwenye social media ni habari mbaya. Ukikaa na majirani wanakupa habari mbaya. Sema habari mbaya. Lakini Mungu amenipaka mafuta kukupa habari njema. Sema habari njema.
Habari njema.
Pigia Yesu makofi. Iko habari njema, na habari njema ni Injili. Neno la Kristo ni habari njema. Neno la Yesu ni habari njema. Haleluya. Hata nikupe habari njema asubuhi ya leo kwamba Yesu anakupenda. Amen.
Amen.
Nasema Yesu anakupenda. Halafu nikwambie ni hivyo hivyo ulivyo yani.
Amen.
Na ujinga ujinga wako hivyo Mungu anakupenda. Haleluya. Hivyo hivyo unavyojijuaga mwenyewe.
Amen.
Unajijua mwenyewe na ulivyo eh? Unakumbuka mambo yako. Haleluya. Lakini Mungu anakupenda hivyo hivyo. Halafu naweza nikwambie kitu. Hakukupenda leo eti. Alikupenda zamani sana. Akakubali kutoa gharama kwa ajili yako. Paulo aligundua kitu akasema, ni nini kitakachonitenga na upendo wa Mungu? Yaani hakuna kitu utafanya kizuri, si utatoa sadaka kiasi gani, si utaimba kiasi gani, kiongeze upendo wa Mungu au kupunguza upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu aliyokupenda zamani ni huo huo mpaka leo anakupenda. Sema asante Mungu.
Asante Mungu.
Mungu anatupenda hivyo hivyo tulivyo. Na hakutupenda leo, alitupenda tangu zamani. Anasema wakati tulikuwa kwenye giza, wakati tumekufa. Mtu akiwa kwenye dhambi anaonekana amekufa kwenye ulimwengu wa roho. Anasema wakati tulikuwa tumekufa, yeye alitupenda wakati tumekufa, akabidi aje duniani amtoe mwanawe Yesu Kristo hafe kwa ajili yetu, ili sisi tuweze kufufuliwa pamoja na Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwa mtu yote aliyeokoka ametoka mautini, ameingia uzima, amefufuka. Sema nimefufuka.
Nimefufuka.
Lakini nikupe habari njema, Mungu anakupenda no matter unazingua kiasi gani. Lakini nataka nikupe habari njema, Mungu anakupenda. Wala hakuna kitakachomtenga Mungu, kitakachomfanya Mungu akuchukie. Hakuna masengenyo au sijui ila watu watasema sijui pastor anafanya hivi na hivi, Mungu asiwezi asinipende. No, Mungu ananipenda. Haleluya.
Amen.
Lakini pia nataka nikwambie kuna neema ya Mungu katikati yetu. Sema neema ya Mungu.
Neema ya Mungu.
Neema ya Mungu imefunuliwa kwetu, Kingdom of Light. Na neema hiyo ni neno lake. Na leo nataka nikupe neno. Jumapili tulianza habari za Roho Mtakatifu, na Mungu ametusaidia sana. Tumeweza kuelewa kila ambacho Mungu alitaka tuelewe. Kwenye dunia hii kuna marafiki wengi. Na mimi nishakuwa na marafiki zaidi ya watano. Tangu nilikuwa mtoto nishakuwa rafiki wa kwanza, tukaenda naye. Kagombana gombana, tumekuwa na marafiki wengi. Baadaye form 4 nikawa na rafiki mpya, naye nikaja kumwachaga.
Baadaye nikaenda Morogoro kana rafiki yangu mmoja, baadaye tukaja kuachana tena. Kaka mmoja kutoka Mtwara, rafiki yangu sana, ndiye alileta Dar es Salaam, tukakaa Dar es Salaam pamoja, akawa anapeleka beach. Haleluya.
Amen.
Rafiki yangu sana huyo, alikuwa rafiki yangu sana, alinipenda mimi nilimpenda sana. Lakini baadaye ikatokea tena kuhama, tukaachana naye, na akaenda sehemu nyingine akaoa na mimi nikaoa. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na marafiki wangapi? Wengi eh? Kikumbuka kumbuka eti. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikuletea habari ya rafiki yangu mpenzi ambayo mimi nimekuwa naye muda mwingi sana.
Amen.
Rafiki yangu nikutana naye mwaka 95 mwezi wa 12 pale nilipookoka. Huyu rafiki yangu ni Roho Mtakatifu. Na pili nijaribu kueleza kwa ufupi hapa kwamba Roho Mtakatifu hapa nilipo mimi leo, mafanikio nilionao, neema nilionao ni kwa sababu nilimpata huyu Roho Mtakatifu ambaye alikuwa rafiki yangu zaidi ya wazazi wangu. Vitu alivyonifundisha mama yangu, baba yangu hajawahi kunifundisha hivyo vitu. Vile alivyoniongoza, mali nyingine alikuwa ananiongoza, watu walikuwa wanielewi, lakini mimi nilimwamini. Alichoniambia nilikuwa nafanya, na kila ambacho nilifanya alichoniambia nifanye nikafanya, nilikuwa nafanikiwa. Maisha yangu yamekuwa ni kwamba unapita mlango mmoja unapenda mlango. Sijuagi shida. Acha nikwambie hivyo. Haleluya. Yaani sijui nisemeje, lakini sijawahi kujua shida.
Amen.
Sijawahi kuishiwa hela eti mimi sijui nikwambieje kicho kitu. Sijakosa amani ndani au nikakwazwa na mtu nikakwazika. Kwa sababu rafiki yangu ana upendo usio wa kawaida. Siku moja tu aliniambia, siku moja nilikuwa naumwa, niliumwa sana mwaka mzima, nikaumwa sana. Mwezi wa 12 mchungaji akatupa nafasi ya kumlingana Mungu. Sema kumlingana Mungu. Kwa kanisani kulikuwa na nguzo moja, nikasema leo Mungu atanikoma. Mimi namtumikia, naimba praise team, nafanya kila kitu. Yaani yeye ameniacha mimi nikaumwa. Siku nikaenda pale kwenye nguzo, nishika nguzo nikamwambia Mungu, rafiki yangu imekuwaje mwaka huu? Umeniacha hivi, umenifanya nikateseka. Nilimsema, haleluya. Nilimsema sana kwa sababu niliumwa sana. Kwa nini? Kati nimeomba, nimelia, nimeomba, nimeomba karibu saa 6 tuanze kushangilia saa 6 pale. Rafiki yangu akaniambia, katika yote uliyopitia nilikuwa pamoja na wewe. Lile neno mimi si nikwambia hivi hawezi kunielewa, lakini kwangu mimi unajua aliongea na roho yangu, hakuongea na mimi. Macho yangu akafunga, akasema yani kama sio mimi hapa pale hospitalini ungekufa. Kama sio mimi nilikuwa na wewe kwenye gari upapata ajali pale, mimi wewe ungeondoka. Asema katika yote uliyopitia mimi nilikuwa pamoja. Nilisikia kama nikaanza kupiga magoti, nikaanza kuleta namba Mungu na kushukuru rafiki yangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni rafiki yangu ambaye kweli hakuna kitu alichoniambia nikafanya ambacho kilifeli.
Amen.
Kwa Jumapili nikasema huyu rafiki ni Roho Mtakatifu. Nikasema kabla Roho Mtakatifu hajaja kulikuwa na Yesu. Na leo nitarudi nyuma kidogo. Kabla Yesu hajaja kulikuwa na Mungu. Amen.
Amen.
Wana wa Israeli Mungu alitamani sana kukaa ndani yao. Alishauku ya Mungu ilikuwa ni kukaa ndani ya wana wa Israeli. Kukaa ndani ya mtu tangu mwanzo kwa Adamu. Mungu alitaka kukaa na Adamu, kuzungumza na Adamu, kuwa rafiki wa Adamu. Rafiki mzuri. Lakini Adamu akachemsha. Kwa kutokuamini, kwa kutokutii akachemsha. Mungu akatafuta wana wa Israeli, akatengeneza wana wa Israeli peke yao. Akasema hawa ni watu wangu. Mimi niko pamoja na wao, ninataka mimi nikae ndani yao, niwaongoze. Hebu sema kwa kutokuamini kwao pia haikuwezekana. Kwa Mungu akatafuta mbadala mwingine. Na mbadala wa Mungu alimtuma Yesu. Yesu, Biblia inasema kwamba Yesu ni Mungu pamoja na wanadamu. Maana yake Yesu alikuja ni Mungu kabisa, alikuja duniani na mwili. Alipovaa mwili wa pale kwa mtoto kwa Mariamu akaitwa Yesu. Alikuwa ni Mungu kabisa. Biblia inasema kwamba Emmanuel maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Ukilala nitakupiga na mic. Sema sintalala kwa jina la Yesu.
Sitalala kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Wanafunzi walikuwa na Mungu. Walikuwa na Yesu siku na mchana. Walienda naye milimani. Walienda naye kuombea wagonjwa Yesu. Walisikia raha, amani ambayo wanafunzi walikuwa nayo ilikuwa ni kubwa sana. Mara zote walikuwa na Yesu. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja na wanadamu duniani. Siku moja baada ya Mungu kumaliza kazi yake, kwa sababu alikuja kuokoa kilichopotea pale kwenye bustani ya Eden.
Kuja kumwokoa mwanadamu, akakubali afe, auawe, afe ili aokoe mwanadamu. Kwa kazi yake ilipomkamilika, akawaaga wanafunzi siku moja. Tulikuwa tunasoma juzi kwenye Mathayo 14, asema Yesu akaintroduce issue kwamba mimi naondoka. Wanafunzi wakashika kidevu, mwingine akashika kichwa, asema unaenda wapi? Sisi tumekuzoea, hatujawahi kuwa na rafiki mwingine kama wewe. Tumekuwa na marafiki wengi, lakini wewe ni wa tofauti. Unaenda wapi? Ilikuwa huzuni kubwa, huzuni kubwa. Yesu anataka kuondoka, na maelezo yake alikuwa hatoshi kwamba anaelekea wapi watu wamfuate, alikuwa hatoshi. Anasema naenda kwa Baba. Yesu akaona huzuni, wanafunzi walihuzunika sana, wanafunzi walipata shida sana. Yesu akamwambia wanafunzi, najua huzuni yenu, lakini sintawaacha yatima. Aliona uyatima ndani yao, aliona vile atakapoondoka watakavyoishi maisha ya yatima. Si kama unafahamu, yatima ni mtu ambaye hana baba, hana mama, hana mtu wa kumcomfort, hana hata mtu wa kumweleza mambo yake, hana mtu wa kumuongoza kwenye, hana mtu wa kumshauri. Ni mtu ambaye hana mtu, hana hata mtu wa kumbembeleza. Yesu akaona mioyoni mwao wamehuzunika, akasema sintawaacha yatima, nitamtuma Roho Mtakatifu. Mimi nikiondoka, Roho Mtakatifu atakuja. Lakini bado wanafunzi hawakuelewa, kwa sababu walishaanza kuonja umungu. Yuko na Mungu si kitu kidogo. Haleluya.
Amen.
Alishaanza kuonja ule uwepo wa Mungu, upendo wa Mungu. Yesu alikuwa Mungu, alionyesha upendo wote. Mama mmoja alifumaniwa. Huyu mama alifumaniwa na mwanaume, lakini kwa sheria ya Wayahudi ilibidi mwanamke akamatwe peke yake, akapelekwa kwa Yesu. Wanafunzi wakawa wanaangalia ile filamu. Alipelekwa kwa Yesu, wakamwambia, Mheshimiwa, huyu mwanamke tumemkamata amezini, na sheria inasema mwanamke kama akamatwa lazima auawe, apigwe mawe, auawe. Yesu upendo wake, wanafunzi wanasikiliza sasa, mheshimiwa atasema nini? Atamwokoaje huyu mwanamke? Yesu akasema upendo wa Mungu kwanza, Mungu anapomwangalia mwanamke yule hakuona ile dhambi yake, aliona rehema za Mungu kwenye maisha yake. Alimuona yule mwanamke kama mwanamke ambaye anamhitaji Mungu kwa sababu hawezi peke yake. Haya amefanya ni kwa sababu alikuwa na Mungu. Yesu akasema asiye na dhambi au wa kwanza kumpiga. Ile neno la Mungu, Mungu akiongea neno linaenda ni kama mafuta, kumwaga mafuta kwenye kitu yanaenda kila kona. Kila mtu alikimbia kwa sababu hakuna ambaye alipojikagua kuona kwamba ana dhambi. Kila mtu akakimbia. Mungu akamwambia hata mimi sikuhukumu, lakini usitende dhambi tena. Wanafunzi wakasema ni mtu wa namna gani huyu? Kama ningekuwa ni mimi hapa mwanamke huyu ningekuwa kwanza kumpiga jiwe na mateke juu. Mwanamke ametudhalilisha, mwanamke mzinzi. Lakini waliuona upendo wa Mungu ndani ya Yesu. Yesu walimzoea, walimpenda, walitamani kukaa naye siku zote. Lakini siku moja anaaga. Ilikuwa huzuni kubwa sana. Lakini Yesu akawakusanya akaenda nao. Tunasoma Matendo moja pale, tunaona Yesu anawaaga mbele yao kama nilivyo hapa hivi. Yesu akawaambia, kaeni hapa hapa, nitamtuma msaidizi mwingine anayefanana na mimi, atakayekuwa na upendo kama mimi, atakayewajali kama mimi, atakayehusika na mambo yenu kama mimi, anakuja. Lakini jamaa hakuelewa, akasema sawa tu, tumeamua kutuacha Bwana. Ilikuwa ni huzuni kubwa. Lakini ashukuriwe Mungu. Yesu alipaa, sema kwamba Yesu alipaa. Yesu sio kwamba alipotea. Alinyanyuka wakiwa wanaangalia wote mpaka akaenda mawinguni kule wanamwangalia. Soma ile Matendo moja pale inaeleza. Yesu hakupotea, alipaa kama winji hivi. Huyo mpaka juu. Wakati amefika kule anapotea kwenye mawinguni kule, malaika wakashuka akamwambia, mnashangaa nini? Kama alivyoondoka ndivyo atakaporudi. Hey, jamaa akasema, kumbe tumekuwa na Mungu miaka yote hatujamjua. Kumbe yule alikuwa ni Mungu. Jamaa wengine walipiga magoti, wengine wakainua mikono, wengine wakaanza kutubu, kwa sababu kuna wengine walikuwa shamu kwanza kwanza. Haleluya. Lakini wakafunguka macho, kumbe tumekuwa na Mungu miaka yote hatujajua tulikuwa na Mungu.
Lakini wakakumbuka maneno ya Yesu, wakakaa pale wakiwa wanamshukuru Mungu, wakaomba kwenye chumba ambacho Yesu aliwaambia wakae. Walipokuwa wanaomba, Roho Mtakatifu alishuka pale. Na tangu siku ile Roho Mtakatifu yuko duniani. Hebu mpige Roho Mtakatifu makofi. Kwa hiyo Yesu ilikuwa ni Mungu pamoja na wanadamu, lakini Yesu, Roho Mtakatifu alipokuja ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapo? Nimeongea vitu vitatu. Mara ya kwanza Mungu alikuwa anakuja kwa mtu pap, anafanya kitu anaondoka. Mungu hakuweza kukaa duniani kwa sababu dunia kulikuwa ni dhambi. Baada ya kufanya dhambi, kila mtu alikuwa mzambi. Kwa Mungu akafanya mpango mwingine, akamleta Yesu kwa assignment nyingine, kwa kazi nyingine. Lakini Yesu alikuwa ni Mungu pamoja na wanadamu. Lakini Roho Mtakatifu amekuja, ni Mungu ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Sio pamoja na sisi tena, sasa yuko ndani yetu. Sema Yesu yuko ndani yangu.
Yesu yuko ndani yangu.
Mungu yuko ndani yangu.
Mungu yuko ndani yangu.
Kwa hiyo nikasema Jumapili kwamba Roho Mtakatifu yuko duniani. Na tukasoma kitabu cha Methali 8, anasema Roho Mtakatifu anatutamani kuliko tunavyotamani Roho Mtakatifu. Anasema tamaa yake ni kukaa na wanadamu. Mapenzi yake akae na wewe, aongee na wewe, azungumze na wewe. Shauku yake Roho Mtakatifu. Hakuja duniani kwa ajili ya ng'ombe wala magari. Hem, pastor nisomee kitabu kama utafika hapo. Methali 8.
Mithali sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Biblia inasema, je, hekima halii?
Asema hekima halii,
Ufahamu hatoi sauti yake?
ufahamu atoi sauti yake.
Juu ya mahali palipoinuka karibu na njia.
Anatupa mfano ambao ni wakati ni meditate nilipata. Hii pale ni mahitaji ni Magomeni bwana. Njia panda kama kwenda Jangwani basi Magomeni pa. Kuna njia inatoka hivi, nyingine inatoka hivi na nyingine inatoka hivi.
Yes, Pastor.
Alafu kuna mwendo kasi pale, alafu kuna kanisa la Lutheran hapa. Haleluya.
Amen.
Ngoja napata meditation, ngoja nafikiria hicho kitu. Roho Mtakatifu anasema soma sasa hilo andiko.
Juu ya mahali palipoinuka karibu na njia,
Anasema Roho Mtakatifu yuko mahali palipoinuka karibu na njia panda.
penye njia panda ndipo asimamapo.
Mahali ambako watu wengi wanapita, watu wengi wapo wana shughuli zao, wengine anaenda hivi, amesimama pale anapiga kelele, anasemaje?
Karibu na malango, mahali pa kuingia mjini.
Lango la kuingia Kariakoo au mjini ni pale, watu wetu magari yote yanaingilia pale. Hapo ndipo.
Mahali pa kuyaingilia malango anapiga kelele.
Anapiga kelele.
Enyi watu, nawaita ninyi,
Enyi watu, mbona wanapita kwenye magari hawa? Na waita nyie.
na sauti yangu ni kwa wanadamu.
Na sauti yangu sio kwa magari, ni kwa nyie mlio kwenye magari ya magari.
Enyi wajinga,
Ujinga maana yake sio tusi, ni mtu ambaye haelewi. Yaani Roho Mtakatifu yuko hapo msaada wake, lakini anasema nyie wajinga,
fahamuni werevu,
Mwelewe, mfahamu.
nanyi wapumbavu, mpate moyo wa kufahamu.
Pumbavu ni mtu ambaye hata kumwambia akwambia Yesu ni Emmanuel, Mungu wa Mwenyezi, kumwambia bado kumwambia arudie hawezi kuelewa. Yaani roho yake haikamati chochote, yaani inapita tu. Kumwambia chochote kinapita, hana ashiki chochote. Anasema ufahamu, pumbavu pata nini? Pata ufahamu.
Mpumbavu, mpate moyo wa ufahamu.
Yes.
Sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri, na kufumbua midomo yangu kutakuwa na maadili.
Asema sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri. Na mimi nikiongea ni maadili.
Maana kinywa changu kitasema kweli,
Asema kinywa changu kitasema kitu ambacho nitakwambia ni kweli, ni kweli.
na uovu ni chukizo kwa midomo yangu.
Asema mimi kinywa changu hakiwezi kuongea uongo, hakiwezi kuongea uovu, ninachokuambia ni kweli.
Maneno yote ya kinywa changu yana haki.
Asema maneno yote ya kinywa changu ni ana yake. Nenda mbele zaidi, nenda mstari wa 17.
Mstari wa 17. Nawapenda wale wanipendao,
Asema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Nipo. Mimi nawapenda wanipendao na wale wanitafuta kwa bidii. Ndio maana bidii wewe. Wataniona.
Utajiri na heshima ziko kwangu.
Asema kuna utajiri ambao huna heshima, lakini utajiri na heshima viko kwangu.
Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Asema utajiri unaodumu na haki pia uko kwangu mimi Roho Mtakatifu.
Matunda yangu hupita dhahabu. Naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu.
Yes. Nenda 30.
Mstari wa 30. Ndipo Nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi,
Asema mimi nilikuwa na Mungu tangu mwanzoni, tangu uumbaji.
nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu.
Asema mimi furaha yangu sio maua, ni pamoja na wanadamu. Haleluya. Mimi nikae na wanadamu, sio magari.
Amen.
Mimi furaha yangu ni kukaa na wanadamu. Malizia.
Mstari wa 32, basi wanangu nisikilizeni sasa,
Asema basi wanangu nisikilizeni sasa.
maana heri hao wazishikao amri zangu.
Asema heri wao washikao amri zangu, maneno yangu, heri wao, wana bahati hao.
Sikieni mafundisho
Asema sikieni mafundisho yangu mpate hekima, wala msikatae.
mpate hekima, wala msikatae. Ana heri mtu yule anisikilizaye,
Ana heri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja kwenye vizingiti vya mlango yangu.
akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima,
Oh. Asema yeye anionaye mimi auona uzima.
naye atapata kibali kwa Bwana.
Asema huyo mtu atapata kibali kwa Bwana.
Bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe,
Anikosae hujipiga kisu.
na wao wanichukiao hupenda mauti.
Nilikuwa naongea Jumatano nikasema hivi, watu wengi ambao wamejikuta leo wako bar, wako disco, kilichotokea ni kwamba walikuwa wanamtafuta Roho Mtakatifu wakamkosa. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu wanatafuta pale, wanamtafuta Mungu. Kuna raha wanaitafuta. Wanajaribu, wanafikiri labda itakuwa baa, wanaenda baa, baa fulani, wanakaa kwenye ile baa, wanakunywa pombe, bado ile raha haipati. Kuna kitu roho ya mwanadamu inatafuta, inakijua, kwa sababu roho ya mwanadamu ilitoka mbinguni, inajua uwepo wa Mungu. Roho ya mwanadamu.
Yes, Pastor.
Roho ya mwanadamu haikuumbwa na shetani, ilitoka mbinguni. Kuna store kabisa mbinguni. Mwanadamu anajua uwepo wa Mungu. Kwa hiyo inatafuta, ikisema anahama kutoka baa Kinondoni anahamia Tabata. Kuna kitu roho inatafuta. Anatafuta furaha fulani, amani fulani. Hata akasema ngoja niende disco. Anaenda disco, anacheza asubuhi mpaka jioni, akitoka ile asubuhi amechoka, bado ile raha anayotafuta haioni. Mwanadamu anamtaka Mungu, lakini hajajua tu ni jinsi gani ya kumpata Mungu. Anasema heri yeye anipataye, akinipata apata uzima.
Yes.
Lakini atakayenikosa ujizuru. Mtu anaiba, anajizuru. Maana yake anajijeruhi mwenyewe. Mtu mzinzi anajiua mwenyewe, anajipiga, anajizuru. Lakini kinachotokea mpaka mtu anajizuru ni pale anapomkosa Mungu. Sababu tuombe sana watumishi wa Mungu, watupe Mungu, tunamtaka Mungu. Hakuna mtu ambaye hamtaki Mungu, hajawahi kuonyeshwa Mungu tu. Ni sababu Mungu anakusamehe kwa sababu anajua ungempata, ungemjua au ungefanya uliyofanya.
Yes, Pastor.
Sababu ya Mungu kumsamehe mwanadamu, anajua kuna kitu umemiss. Wewe anapokujua wewe, ukimpata, ukimjua hautamwacha.
Yes.
Hasema heri yeye anipataye mimi, maana akinipata apata uzima. Naye anikosaye mimi atajizuru nafsi yake. Jumapili tukasema kila mtu aliyeokoka ana Roho Mtakatifu ndani yake. Kama uliwahi kumpokea Yesu, kama uliwahi kukiri ukasema nampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, unaye Mungu ndani yako. Wewe umetoka mautini umeingia uzimani. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni kiumbe kipya.
Yes, Pastor.
Wewe ni mtu wa tofauti.
Amen.
Hata kama mmelala kitanda kimoja watu wawili, kama huyu hajaokoka wewe umeokoka, wewe ni wa tofauti.
Yes.
Lakini tukasema kuna mwendelezo. Unapokutana na rafiki yako mpenzi, ndipo somo letu linaanzia leo. Haleluya.
Amen.
Rafiki mpenzi ukutana naye, kitu ambacho kitakufanya uendelee kuwa rafiki yake ni maongezi. Mara zote unampigia simu, mnaongea, unampa habari, aikwambia kitu na yeye unafanya. Kama ni mpenzi wako unampigia simu, umekula darling this time, ni saa 6 hii unajua. Haleluya. Wanandoa wengi wanafanyaga pale mwanzoni, akisha kwa ndoa apigi tena kwa sababu ya makwazo. Sema Mungu nisaidie. Vita ni kali. Yaani pale mwanzoni, yaani sijui kuna nini kinasumbuaga moyo. Unasema hivi nimpigie nisimpigie? Unaangalia simu unasema nimpigie nimpigie. Unimpigie nimpigie nisimpigie? Ah, sema ngoja nimpigie. Dali. Hapo hata saa sita hajafika. Umekula kweli? Ah, dali sijala. Oh, makazi alikuwa dali, hebu tutafuta muda. Ah, kazi zipo tu.
Tafuta muda ule bwana. Hii. Haleluya. Kuna kitu kinakunaga huku ndani ya moyo unajua. Penzi mpya. Nasema ule uhusiano kwenye ndoa huwa uendeleaje? Hata kwa marafiki, rafiki yake makwazo yanafanya mtu anashindwa kufanya kusudi la Mungu. Mungu anasema hivi, hata ukikwazo uruhusiwe kukwazika. Hata kama mtu amekufanya vibaya, Mungu anaangalia wewe una respond kiasi gani. Kwa sababu neno la Mungu linasema kabisa kwamba wewe utahukumiwa kama wewe. Rose amenikwaza, nitakavyojibu mimi, nitakavofanya mimi. Mungu angalia Rose amekwaza kwa gani, anaangalia mimi nimetiije neno la Mungu.
Yes, Pastor.
Kwa hiyo hata kama mwenzako anakukwaza kiasi gani, upendo wako ni upendo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Anasema vyote vitapita lakini upendo hauwezi kuisha. Anasema vitu ambavyo vinadumu ni tumaini. Kingine ni nini?
Tumaini na upendo.
Tumaini, imani na upendo.
Imani na upendo.
Yes. Anasema upendo haushindwi. Upendo hata ukimtukana mtu, upendo hata kama ana upendo atakupenda tena tu. Upendo haushindwi. Anasema vitu vitatu, tumaini linaweza kushindwa. Anasema hivi vitatu havishindwi. Vitatu hivi, tumaini, kumwamini mtu haishindwi. Imani huwa haishindwi. Na upendo ndio kubwa kabisa. Upendo huwa haushindwi. Ndio Mungu anasema hivi. Mungu anasema mimi ninachojua upendo haushindwi. Anasema pastor amenitukana jana, akanitukana nikamsema leo anitukana tena. Anasema kama una upendo utampenda tu. Anasema upendo haushindwi.
Upendo haushindwi.
Haleluya.
Amen.
Hata kama unaweza kujitenga naye labda kwa sababu anaongea maneno mabaya ili asikwaze, lakini kumpenda lazima utampenda, utamwombea tu. Kwaona mtu anaombea watu maombi mabaya, hana upendo, hana Mungu.
Yes.
Hasema hata nijaposema kwa lugha za wanadamu kama sina upendo ni kazi bure. Hata nikitabiri kama sina upendo, upendo ni Mungu. Sasa Mungu hashindwi. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na Mungu ndani yako ushindwi. Ukiwa na upendo ndani yako ushindwi. Kwaona mtu ameshindwa ni kwamba alikuwa na upendo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema upendo. Kwa hiyo urafiki wa mtu na mtu unajengwa na mazungumzo mazuri, sio mazungumzo mabaya.
Upendo.
Kama kila siku nipiga simu na mambo ya kunipiga mzinga tu sometime, unaweza kuharibu uhusiano. Haleluya. Urafiki unatengenezwa bwana. Kama unataka mtu rafiki yako, una invest sometime uvumilivu wako, uwezo wako wa kuhimili mambo. Unampenda ndugu yako, rafiki yako. Ukimpigia lazima ujue unampigia unaongea nini. Upendo unaodumu ni ule ambao mahusiano yanayodumu ni yale ambao wale watu wanaongea wote wana akili timamu. Unapompigia mtu ukaanza kumwambia maneno mabaya, automatic una destroy mahusiano. Unaangamiza mahusiano. Kwa naongea na mtu nikamwambia katika kitu ambacho ni cha muhimu kulinda, mtu wako wa jirani ni wa muhimu sana kulinda unapoongea naye. Watu wengi wageni wakija ndio wanaonyesha raha, lakini mtu ambaye jirani ambaye ndiye mtu wako, wala umjali. Mama yako wala umjali. Unaharibu mahusiano. Watu wengi wanapenda kujali watu waliokuja siku moja tu. Wanataka kujionyesha kwa wao ni wazuri, wanaongea vizuri. Lakini mtu ambaye unakaa kila siku unaongea, akikwaza unaongea maneno mabaya, unaharibu uhusiano. Mtu unayekaa naye jirani, hakikisha sana maneno unaoongea naye ni maneno yatakayojenga uhusiano wenu. Hata ukiondoka akumbuke yule house girl ameondoka, lakini alikuwa na upendo. Anajua kuongea bwana. Mwanangu ameenda shule lakini natamani tu ingekuwepo hapa. Ananifarijigi, ananitiaga moyo. Mahusiano yanajengwa na maneno mazuri. Unaongea nini kwa rafiki yako? Kimpigia simu, maana unamwambia, sikatai kupiga mzinga lakini kuna jinsi mpaka upige mzinga unazunguka bwana. Haleluya. Unazunguka zunguka kidogo na sifa. Kuna watu jambo wataalamu wa mjini wanapiga na sifa kidogo. Kama sijawahi kuona upara kama kwako. Yaani ndugu yangu wewe ulivyohubiri siku ile. Haleluya. Anamtengeneza. Watu wanapenda sifa, anasaidia. Anasaidia.
Lakini mtu anapiga sema nani kwanza siku hizi hata unipendi, yani nini hata ngopa shilingi 10,000 unipagi. No. Unaharibu mahusiano. Next time hata pokea simu yako. Na kwenye ndoa ni hivyo hivyo. Mahusiano ni maneno yako na yaani kabla hujaongea, ongea kama mbwa yuko muda mbwa vibaya. Lakini ikija kwa mtu wako, chagua maneno. Hata una hasira kiasi, jizuie kwanza hasira, halafu uchague neno gani utamwambia ambalo litambariki. Neno lenye munyu, lenye utamu. Amekukwaza eti, amekutukana, amekudhalilisha, lakini wewe unawajibika kwa Mungu nini utakachojibu?
Yes, Pastor.
Mahusiano yanalindwa. Mahusiano ambayo yatakaa muda yanadumu ni yale ambayo watu wanaongea maneno mazuri na maneno ya maana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo na Roho Mtakatifu ni rafiki ambaye ni mtu kabisa. Acha tena nitumie neno ni mtu kabisa.
Yes, Pastor.
Ana hisia kama wewe. Siku moja Roho Mtakatifu aliniamsha niombe. Kwa kweli nilipata uzito siku hiyo. Na kuna kitu kilikuwa kinatokea, kwa hiyo akataka niamke niombe. Na ilikuwa ni kawaida yake kuniamsha kila siku. Kwa hiyo nilijua kabisa Roho Mtakatifu ananiamsha, lakini Bwana siku ile nilipata uzito mzito sana. Roho Mtakatifu akaja akaniambia amka, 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 nenda ukaombe. Nikajigeuza kitandani. Najua sasa Roho Mtakatifu ambaye nikaombe, lakini saa ngapi? Saa 8, oh, acha nilale kidogo baada ya lakini siku ya pili yake nikashangaa hajaniamsha tena. Nikasema ina maana rafiki yangu nimemuuzi hivyo. Haleluya.
Amen.
Maneno vile ana hisia kama akikwambia kitu afu hujafanya, mwenyewe pia inamuuzi. Kwa hiyo anakuacha, hataki kukwaza, kwa hiyo naye anakuacha. Kama unaongea maneno ambayo hayampendezi, mimi ni rafiki yangu nikasikia kwamba unatukana tukanaga huko, na mimi pia najitenga na wewe. Roho Mtakatifu ana hisia, ana matakwa yake, kuna vitu anapenda na yeye. Ana ushauri ambao anao, akitaka kushauri nao ukubali. Kwa Roho Mtakatifu ni Mungu, haleluya.
Amen.
Lakini anaishi na sisi kama vile tulivyo sisi. Kama kuna vitu vipendi na yeye kuna vitu ambavyo havipendi. Kama kuna vitu ambavyo hupendi, kuna maneno ambayo huyapendagi watu wakuongelesha, na Roho Mtakatifu hivyo hivyo. Kwa Roho Mtakatifu ni rafiki ambaye nataka nimintroduce kwako. Anakupenda kuliko unavyofikiria na yuko pamoja na wewe, yuko ndani yako. Mabili nikufundisha jinsi ya kujazwa Roho Mtakatifu, nikasema kujazwa Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni hatua nyingine. Kujazwa Roho Mtakatifu ni maneno. Tunapoabudu hapa, kwa mfano hapa, ile feel unaisikia ndani wakati ukiabudu ndio kujazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Mpaka machozi saa nyingine yanakutoka.
Amen.
Umejaa. Nguvu ya Mungu imejaa ndani ya Roho Mtakatifu, amejaa ndani yako. Unapotafakari neno, unapolisoma neno ukatafakari, kile unachokipata pale yale inajenga mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Unapotamka maneno kama tunavyotamka hivi, Yesu, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Una attract Roho Mtakatifu ndani yako. Mungu atanisaidia, sitaogopa mabaya. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Unapoongea maneno, una attract Roho Mtakatifu ndani, unajijaza. Lakini mahusiano, kuna vitu ambavyo yeye anavitaka kwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nafikiria kama mtu angejua umuhimu wa Roho Mtakatifu. Ukija kanisani, kitu cha kutafuta sio mchungaji. Kitu cha kutafuta sio fedha, sio ndoa, sio magari, Roho Mtakatifu. Hebu jipigie makofi kama unaelewa ninachokisema mimi. Wengi tunakuja kwa sababu tuna matatizo, lakini nakwambia matatizo yako hata tatuliwa na mchungaji. Ni Roho Mtakatifu ndiye anaweza kutatua matatizo yako. Mchungaji atakuombea mara moja utapona leo, lakini kesho nani atakakusaidia kesho? Nipenda mdogo wangu hapa alivyokuwa anaabudu, anapiga magoti, anaomba. Kuna kitu anaongea na Roho Mtakatifu. Anamwambia Mungu hapana. Mungu Roho Mtakatifu ana kila kitu, anatamani watu ambao wanataka vitu vyake. Anatafuta ni nani ambaye ananitaka. Anataka Yeye wa thamani kuliko chochote kwenye maisha yako. Awe wa thamani kuliko mke wako, kuliko mume wako. Kwa naimba wimbo hapa, kama waimbaji walikuwa na wimbo wanaimba wimbo gani wanaimba? Ni wa thamani Yesu wa thamani, ni wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote, ni wa thamani Yesu wa thamani, ni wa thamani, ni wa thamani Yesu wa thamani, ni wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na Yesu ni bora kuliko vyote, ni wa thamani Yesu wa thamani, ni wa thamani, ni wa thamani Yesu wa thamani, oh, ni wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote, ni wa thamani Yesu wa thamani. Ni maombi ambayo nilikuwa naombaga. Mwambia Mungu wewe ni wa thamani kuliko fedha. Wakati nimeanza biashara nilikuwa na mtaji mdogo sana, nilikuwa 230,000. Alafu siku moja nikaibiwa ikabakia 120,000. Haleluya. Wakatokea marafiki zangu, jamaa fulani wakaniletea dili moja hatari sana. Wameiba mzigo kwa Mchina, mzigo mkubwa. Wananipa kwa bei rahisi sana, wa thamani afu bei rahisi sana. Alafu nitalipa kidogo kidogo. Bahati nzuri walinipa muda wa kufikiria kwa sababu ile ni dili, kwa naletewa dili alafu naendelea na kudiscuss. Nikachukua au nisichukue. Roho Mtakatifu alikaa pembeni akana naangalia. Siku hiyo nikamwambia Mungu sina ndugu, kama una mtaji ndugu yangu unakuwa unatamani kuwa nao, natamani na wewe uweze kupiga hatua. Nikamwambia Roho Mtakatifu hapana. Siku nililia sana, nikamwambia wewe ni wa thamani kuliko hela. Nililia kwa kitandani kwangu, nililia sana. Kama wewe ni wa thamani kuliko hiyo hela. Bora nibaki hivi hivi kuliko kukuhuzunisha. Bora nibaki na mtaji wangu. Najua Mungu hata kama utanisaidia basi, lakini kuliko kukosa wewe. Wimbo ukiimba mimi naenda mbali sana. Mungu ni wa thamani kuliko gold. Kuna watu ambao kwao kwenye maisha yao simu yake ni ya thamani. Kama unataka kujua ni ya thamani, hebu nenda gusa simu yake. Hata kama alikuwa chooni, akisikia umepita kwenye maeneo ya simu yake. Sema wewe jiulize nini chako kwako ni cha thamani. Mwanamke, watu nilikuwa ngasuluhisha baadhi ya ndoa. Naona mtu anamng'ania mtu mpaka yani ana mpango na Mungu. Yaani Mungu yuko mbali, anamng'ang'ania tu mtu, haoni chochote, anamng'ang'ania tu mtu. Cha thamani kwake ni yule mwanamke au yule mwanaume, ndio cha thamani kwake. Mungu asio thamani tena. Hata akimwambia afanye chochote anafanya tu, kwa sababu cha thamani sasa sio Mungu tena. Nini cha thamani kwenye maisha yako ndio kinachotengeneza uhusiano wako na Mungu. Kama Mungu sio wa thamani kwako, hautamuona. Kama haunipi uhusiano, haunipi urafiki mimi na wewe, mimi nijipendekeze kwako mpaka lini? Nitakaa tu pembeni, nakuona unapita hapa na rafiki zako na kuangalia tu, lakini najua mwisho wako. Kama sema kama ukinichukia mimi unaipenda mauti. Watu wengi wanapenda mauti lakini hawajui. Wanapita na mauti, tunaona tu mauti wanapita nazo, wanatembea na mauti. Wamemkataa Mungu. Cha thamani kwao ni wanaume. Cha thamani kwao ni fedha. Cha thamani kwao ni marafiki ambao ni walevi. Siku moja, wimbo mwingine pia ambao naimbaga hapa, ambao umekuwa wimbo zangu nyingi sana kwenye maombi yangu wakati nikiongea na Roho Mtakatifu. Wimbo unasema hivi: zawadi gani mimi nitakutolea Bwana wangu ila
Roho
Zawadi Mungu anataka kwangu, naweza kumpa Mungu akafurahi, ni roho yangu tu. Wakati nikiimba wimbo nililia kwa sababu nilikuwa nawaza ni hela gani nitampa Mungu akafurahi, ni gari gani nitampa Mungu akafurahi. Mungu hataki magari, Mungu hataki fedha, Mungu anataka roho yangu tu. Pale ambapo ataniambia Pastor Ayo njoo, nikaenda. Maana yake nimempa roho yangu, ni rafiki yangu, nimempa moyo wangu. Zawadi gani mimi nitakutolea
Bwana wangu,
ila
ila roho yangu tu.
oh
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu.
ila oh
Zawadi gani mimi
oh
nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu.
peke yake, peke yake. Mungu hahitaji chochote kile cha kwako. Kama akiweza kumpa moyo wako, akawa na maamuzi na wewe, uthamani wake ukawa ni kwako, ukawa ni kwake, kwamba una mwingine unamsikiliza. Mimi sitaki hata unisikilize mimi. Mimi ni mchungaji, lakini mimi niwe mtu mwingine wa tatu au wa pili. Msikilize Mungu. Watu wengi, wachungaji wengi wamepeleka washirika wa waamini wao mpaka hata wakikukosea washirika waone. Mungu anataka nikuunganishe naye. Rafiki yangu na wewe awe rafiki yako. Urafiki wangu uwe wa pili. Kama siku nitakwambia maneno ambayo sio, rafiki yako atakwambia huyo mchungaji anakudanganya. Lakini kama nimesha kutoka rafiki yako nimekuleta kwangu, hata rafiki yako akusemesha kwamba mchungaji wangu anakudanganya, hautajua. Yuko rafiki wa kweli, Roho Mtakatifu. Kila anachokuambia ni kweli, hata kama huoni. Akikwambia wewe fanya. Akikwambia wewe fanya. Hata kama huoni maana, wewe fanya. Siku moja akaniambia nitoe hela. Niambia toa sadaka. Sikujua nini ambacho kiko mbele yangu. Lakini akaniambia fanya haraka, tafuta sadaka utoe. Nilikuwa sina hela. Na ile nilikuwa nayo kwanza haikuwepo. Kwa hiyo nikaanza kupiga, nitapataje hiyo hela sasa nitoe sadaka? Ikatokea hela moja kwenye biashara ilipigwa, sijui ikatoka wapi, ikaja kap kwenye katikati yangu. Nikaikuta kwenye account hela. Nikaipiga pap. Kama una hela ndugu yangu, toa hela, ni kazi. Yaani una hela kwanza, unataka kununua gari, unataka usinunue simu, alafu ndio Roho Mtakatifu akwambia chukua hela yako nenda mtolee. Mchungaji akwambia sio rahisi, usifanye. Kama mchungaji anakuambia tu usifanye. Lakini Roho wa Mungu akikwambia fanya. Nasema mchungaji kwa maana gani? Mungu anaweza kumtumia mchungaji. Na mimi nikiongea, Roho wa Mungu akikwambia, wewe utaelewa kwamba sio mchungaji ameongea hapa, ni Mungu ameongea. Haleluya. Yaani naweza kuwa naongea hapa lakini kuna mtu naongea naye hapa na Roho Mtakatifu anaongea naye, anamwambia hilo neno la kwako. Tunaongea tunakuwa wengi hapa lakini Roho Mtakatifu anadili na mtu mmoja mmoja, rafiki yake. Hapo alipo sasa ananong'oneza, anamwambia unasikia hiyo? Unasikia hiyo? Hiyo kwetu. Usifanye hivi, usifanye hivi. Hapo yupo na wewe tayari anaanza kuongea na wewe hapo. Roho Mtakatifu aliponiambia, nilijua, niliona hakika Mungu amesema na mimi kitu. Napata wapi hela nitoe? Nilihangaika, nikamwambia mke wangu, Mungu anasema nitoe sadaka. Mke wangu anaga shida na sadaka, nikamwambia fanya mpango tupate hela tutoe sadaka. Nikatafuta hela nikapata milioni 20. Pap. Nikaichukua nikapeleka madhabahuni, pap. Nikapata amani. Sasa hela sina, si mambo atakuwaje, lakini najua nimemfurahisha Roho Mtakatifu. Alichoniambia nimefanya. Alichoniambia najua kuna faida, kuna kitu Mungu atafanya kwangu. Najua kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye maisha yangu. Nikajua najua sasa njia yangu imeshakuwa, kama kulikuwa na vikwazo barabarani, najua barabara yangu iko sawa. Na uhakika akiongea najua alichokiongea ni kweli, hata kama kinanigharimu kiasi gani, najua ni kweli. Kwa hiyo Rafiki huyu kila Mkristo anaye huyu rafiki yuko ndani yako. Anasema sasa hivi ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Sasa hivi hatuko na Yesu, sasa hivi sio Emmanuel. Emmanuel imeshapita. Haleluya. Sema Emmanuel imeshapita. Sasa hivi ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Tunaye ndani yetu. Nataka nisiende mbali, lakini naamini umenielewa kwamba unamhitaji Mungu. Unachokihitaji wewe sio mwanaume. Acha tu nikwambie kitu. Unachokihitaji wewe sio fedha. Unamtaka Mungu akupe mwanaume. Haleluya. Unamtaka Mungu akupe fedha. Anasema yeye anipataye mimi, yeye anionaye mimi auona uzima. Ukimwona Roho Mtakatifu umepata uzima. Sitasahau siku moja kabla manabii hawajaja zamani huko. Haleluya. Napenda manabii. Haleluya. Kwenye kanisa kuna huduma ngapi? 5. Kuna huduma ya kitume, unabii, uinjilisti, mwalimu na uchungaji. Hizo zote zipo na ziko zinafanya kazi kanisa, kwenye kanisa. Mungu ameziweka. Anasema kazi yake ni kulijenga kanisa. Lakini huko anasema kwenye vitu vya Wachina kwenye vitu fake kimoja kuna original. Maana yake mpaka original, mpaka fake inakuwepo, original inakuwepo. Haleluya. Siku moja hakuna that time kulikuwa hamna watu wa kuombea watu. Yaani watu tunasikia hii neema ya maombi sasa hivi it's that kipindi chetu cha ilikuwa hamna. Nenda kwenye mchungaji, mchungaji anakutia moyo tu kwamba Mungu atakuponya, basi unaacha. Lakini siku hiyo ni sasa nikamwambia Roho Mtakatifu, niliumwa sana, niliumwa sana. Baada ya kuumwa sana nikawa sina jibu, sina majibu. Siku tatu niko ndani, nimetumia dawa hazinisaidii, bado maumivu yanazidi kuwa makali. Hapo nikaingia kwenye chumba changu kwenye kuoga. Wakati nimefungua shawa naoga, nikawa naimba wimbo wa kuabudu. Sijui toka nisikia niimba wimbo kule ndani kwenye kuabudu. Maji yanaoga, lakini nilikuwa naabudu mpaka nikalia. Nikaabudu pale ndani, nikaabudu Roho Mtakatifu. Nikamwambia wewe ndio nguvu yangu, wewe ndio mponyaji wangu. Ghafla nikashangaa kile kitu kimeniacha pa, nikapona. Haleluya. Haleluya. Nikapona. Hauhitaji mtu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Haleluya. Hauhitaji mtu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Kabla hujampata, kama hujamhitaji mtu mtakatifu, unamhitaji Mungu kwanza. Awe rafiki yako. Nataka nikwambie yuko ndani yako na anakupenda na anapenda uhusiano na wewe. Wewe tu ndio geuke, mwambie niko tayari na mimi uwe rafiki yangu. Haleluya.